فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ni kitabu gani kimetaja kuwa mwanamke akiwa katika ada ya mwezi haruhusiki kusoma Qur'ani? Aljawab, mas'alatu qira'ati alhaidh lilqur'ani alkarim mas'alatun waqa'a fiha khilafun baina ahli alilm. Jawabu ni kwamba suala la mwanamke aliyekuwa katika ada ya mwezi kusoma Qur'ani ni suala ambalo maulama wametofautiana ndani yake katika kauli mbalimbali. Na kwa kuwa muulizaji ameuliza kuhusu vitabu, basi inaonekana wazi kwamba yeye amepitia masala haya, anataka ushahidi tu wenye vitabu gani vimeeleza. Lakini juu ya hayo yote, idha kana sa'il muttali'an 'ala al-fiqhi wal-fuqaha ay wa aqwali al-fuqaha fa innahu la yashukku fi wujudi ikhtilafin baina al-ulama fi al-mas'ala. Lakini juu ya hayo, ikiwa yeye amepitia vizuri kusoma masuala haya ya fiqhi, basi bila shaka atajua wazi wazi kwamba swala hili lina kauli mbalimbali baina maulama na kila upande una dalili zake na hoja zake. Almuhim, miongoni tu mwa vitabu ambavyo vimeeleza ndani yake fatwa hiyo na kwa hoja zake taban, katika upande wa madhehebu ya Hanbali, ukirudi katika fatawa za Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan, kitabu kinachoitwa Irshadul Khillani ila Fatawa Ibn Fauzan, amezungumzia humo masala hayo na kutaja hukumu yake, na kitabu hicho kina juzuu au mijeledi mitatu yamo masala humo imeelezewa ndani yake. Na pia ukirudi katika fatawa za maulama kama vile Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili katika fatwa mbalimbali, ikiwa al-Mu'tamad au katika fatawa at-Tahara au kitabu at-Tahara, katika silsila ya fatawa utakuta masuala haya yamezungumzwa, na masala haya si mageni, bali hata katika baadhi ya tafsiri za Qur'ani, katika ile aya aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa almutahharun. Katika neno hiyo la yamassuhu illa almutahharun, pia maulama wamezungumzia nini hao mutahharun na nini la yamassuhu. Hayo yote yamezungumzwa na maulama. Je, mas ni kugusa tu au hata kusoma na mfano hayo? Kwa hivyo kwenye kutaka uchambuzi wa kina kwa hoja nyingi zaidi, basi arudi katika vitabu hivyo kwa kuanzia, lakini si vyote, bali utakuta kuna vitabu zaidi ya hivyo vimechambua ndani yake masala hayo kwa undani zaidi, na vile vile ziko hadithi ambazo pia japokuwa kuna ikhtilafu ndani yake, lakini zimeonesha kuwepo kwa dalili ya kwamba anakatazwa kusoma Qur'ani kwa mujibu wa waliokubali zile dalili na kuzifanyia kazi. Yani kwamba hapa tunazungumzia masala ya ikhtilafu, sizungumzii kwamba yupi anafaa yupi hafai, nazungumzia hukumu kwa mujibu wa ikhtilafu za maulama na dalili au hoja baina yao. Na juu ya hayo pia kuna hadithi imekuja katika Musnad Imam Rabi' bin Habib kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusu wale fil haidhi wal junubi walladhina lam yakunu ala tahara, kuhusu mwenye hedhi na yule ambaye ana janaba na wale ambao hawana tahara, kwamba hao la yaqrauna alquran, wasisome Qur'ani, hao wasisome Qur'ani, wala yatauna mushafan biaidihim, wala wasiguse misahafu kwa mikono yao, hatta yakunu mutawadhiin ay mutatahirin, mpaka wawe katika hali ya tahara. Hadithi hiyo ipo vile vile, ijapokuwa kuna baadhi ya madhehebu mengine kwamba haikuthibiti upande wao hadithi hiyo. Pia katika Sunan imekuja hadithi vile vile ya kwamba la yamassu alqur'ana illa tahirun au illa tahiru, katika riwaya kwamba asiguse Qur'ani isipokuwa yule ambaye ana tahara. Kwa hivyo nini maana ya kugusa? Ni kukamata, au hata kusoma pia ni kugusa. Hayo ni katika maana pia ya ikhtilafu baina maulama. Kwa jumla ni kwamba Swala hili ni swala lenye ikhtilafu baina maulama na kila maulama wameeleza uchambuzi wao. Rudi katika Majmu', kitabu al-Majmu' cha Imam Nawawi, rudi katika kitabu al-Mughni cha Imam Ibn Qudama al-Hanbali, rudi katika al-Fiqhu ala al-Madhahib al-Arba'a vile vile, na viko vitabu vimezungumza maswala mengi mbalimbali. Kwa hivyo tusome katika misingi hiyo kwa nia kupata ilmu, na tutapata faida ndani yake na kujua nini cha kufanya na cha kufuata katika masala yenye ikhtilafu baina maulama. Wallahu ta'ala alam.